Saa ngapi? Kwa hali hii tutachanganyikiwa kweli. Mara nimesikia kuna ukweli, ukweli. Ukweli wenyewe si ndio huu? Na ukweli wenyewe si ndio huu? Ukweli hii Biblia si ndio Mungu hii? Kwa hali hii tutachanganyikiwa kweli. Nasikia kuna ukweli umekuja, ukweli, ukweli. Lakini ukweli mimi si ndo mtumishi? Mimi mtumishi nafunga siku 40, sili mchana. Naomba kwa siku masaa mawili. Lakini bado watu wanasema kuna ukweli. Kwa nini Mungu, kama kuna ukweli si ningefunuliwa? Mimi mtumishi, wewe sio ukweli. Naamini ungekuwa ukweli ningefunuliwa na Mungu. Ngoja. Huyu mwanamke kapika nini huyu? Maharage. Kabechi kweli? Kwa sura hii mimi mtumishi siwezi kula vyakula vya ovyo kabisa hivi. Cabbage. Viazi. Kweli. Huyu mwanamke huyu. Lakini hatakuwa ameenda kule wanakosema ukweli wanajifunza. Sasa ngoja. Atakuja tu. Maana anajiona kama yeye ndo kafika, hajui kwamba mimi ndo mtumishi hapa. Mimi si ndo babake wa kiroho. Inatakiwa anisikilize mimi na anifuate mimi. Kwa nini anafanya vitu bila kunishirikisha? Kwa hali hii kweli. Ndugu, mbona sikuelewi? Mbona kuna mambo mengi hapa nyumbani hatushirikishani? Vipi? Mbona sikuelewi?
Ni ukweli tu unaweza kutuweka huru. Ila za Mungu zinafichuliwa, asili zetu zinafichuliwa, maana ukweli.
We, wimbo umeukuta wapi? Wimbo umeukuta wapi? Mbona naongea umekaa kimya? Umeukuta wapi wimbo huu? Ina maana kanisani kwetu hakuna nyimbo kama hii? Au nyimbo ambazo zinaweza zikakujenga mpaka ukaniletea nyimbo hizi?
Kiukweli hizi nyimbo nasikiliza kwa sababu zinaendelea kunifungua, kuna kitu nakielewa. Kwa hiyo zinavyozidi kuzisikia ndo nahisi kama kuna kitu kweli naelewa katika huo ukweli. Yaani najua kweli kabisa kuna vitu vingi ambavyo naona kwenye huu wimbo ni ukweli.
Vitu gani hivyo na ni vipi? Kwamba mimi ninachofundisha kanisani si cha kweli?
Alafu ngoja nikwambie, hivi unajua kwamba Bwana Yesu alisharudi?
Bwana Yesu amerudi. Wewe, Bwana Yesu amerudi. Amerudi kivipi? Mimi kama mtumishi hapa itakiwa nijue, na alisema atakuja watu wote tutamuona. Sasa unasemaje kwamba amerudi na watu hatujamuona? Tunaamini vipi?
Amerudi kwa sababu kweli kabisa katika vitu vingi ambavyo mi naona uhalisia wa vile vitu na jinsi huyu mtu alivyoimba katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Yaani ni kweli kabisa. Hata hivi wewe hujawahi kufikiria kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukafikiria ukaona ni cha kweli lakini usikifanyie kazi, lakini ukaona kile ni cha umuhimu zaidi?
Kanisa la Mwenyezi Mungu, ngoja kwanza. Ina maana sisi kanisa letu ni la nani? Kwanza Mwenyezi Mungu si ni Mungu huyu huyu? Ina maana kwamba hao ni kanisa ambalo Mungu ndiye anahubiri. Mwenyezi Mungu yupi?
Ya Mwenyezi Mungu, naomba kama yani kwa kipande kidogo tu kuna kitabu ambacho kimeandika neno linaonekana katika mwili. Ukisoma kwenye hicho kitabu utaelewa vingi, ili ujue kabisa kwamba ukweli ambao unazungumziwa humu ni kitu halisia ambacho kipo na kinaonekana kwamba mtu aamini kwamba Mwenyezi Mungu alisharudi katika mwili.
Sasa ina maana unataka kuniambia kwamba mimi nahubiri kinyume na Mungu?
Ndiyo.
We, haiwezekani. Nakwambia haiwezekani. Si mimi kama mtumishi ninafunga siku 40 bila kula mchana, na kula tu usiku. Alafu unaniambia leo kwamba Mungu amekuja, mimi mbona sijamuona? Na kama angekuja si angenifunulia? Kama kwenye Ufunuo anaposema angefunua, angenifunulia ningemuona na ningejua anataka niende katika njia zipi. Mimi naamini, ninaloamini kwamba ninalofundisha mimi ndio liko sahihi. Alafu hujui kwamba wewe unaenda kinyume na mimi? Hujui kwamba mimi ndio mtumishi hapa, mimi ndio kiongozi. Yaani iko hivi. Kama wewe inatakiwa unifuate mimi kama Joshua alivyomfuata Musa. Mimi ni sawa na Musa, ina maana mimi ndio nitakupeleka mbinguni. Kwa kama wewe unaamua mambo tu ya kujiamulia kwamba nimesikia ukweli, ukweli upi?
Huu unaoongea ndio ukweli. Hii Biblia hii, huyu ndio Mungu. Hiyo vitabu tu vipo tu, ni vitabu kama vitabu vingine. Hiki kitabu tangu unazaliwa na wewe unazaliwa umekikuta. Ni Biblia hii hii. Unaniambia je leo kwamba kuna ukweli ambao umeukuta wewe? Upi?
Yaani ninachoamini kweli hapa ni kwamba kweli kuna vitu ambavyo ukisikiliza kwenye bayana huu wimbo na ukiangalia hilo neno laonekana katika mwili, ukijifunza pale lazima uone kitu ambacho kinakuwa tofauti na kwenye Biblia.
Hizo nyimbo ya maana yani wewe hivi unaamini kwamba nyimbo ambazo zinaimbwa kanisani kwetu pale na nyimbo hizi, kwani sisi na maana nyimbo zetu tunaimba kipagani au ni nyimbo za tunamwimbia shetani? Sisi tunamwimbia Mungu huyu huyu.
Sawa? Pamoja na hayo yote tunamwimbia ni Mungu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo hata ukiimba ukiweka yale maneno yakawa kwenye mstari fulani, kweli hakika huu wimbo tu nijaribu tena hapa kufungue ili usikie.
Hapana, sitaki kelele zako hizo. Mimi nyimbo zangu ambazo zinaimbwa kwenye kanisa letu zile ndio nyimbo. Umeelewa? Zile ndio nyimbo. Hizo nyimbo sijui za kutoka kwenye kanisa la Mwenyezi Mungu. Hayo ni makanisa, ni majina tu hayo. Kama jina la kanisa, yana maana Mungu ni huyo huyo.
Sawa?
Habari ya kusema kanisa la Mwenyezi Mungu yupi?